Halo mama mkwe, mimi habari yangu si mzuri, nimekasirika sana na nyinyi. Si wewe na baba mkwe, nimewakasirikia sana. Ni vitu mnajaribu kunifanyia. Sasa hizi ni gani mnajaribu kunifanyia? Mimi unajua hata nimekasirika na nimeamua next week nakuja kuwachukua wewe na baba mkwe niwapeleke kwa bouncing castle, mcheze hapo mrukaruke kuanzia asubuhi hadi jioni na hamtakula kitu yoyote. Si mmenikasirisha? Niwaulize, mbona mmeni-add kwa grupu ya watu ambao hawana akili timamu? Si nimeona ni wewe ndio kwanza namba yako ndio imetumika hapo kuni-add kwa grupu ya watu wenye hawana akili timamu, ya wenda wazimu. Yaani mimi mnaniona hivi niko na akili mbaya? Mama mkwe, mimi sina akili mbaya. Ni nyinyi tu mnajaribu kunibeba ufala na mmeona kwa sababu mimi sibebeki ufala, ndio maana mnaona mnajaribu kunikandamiza na kunimaliza kisiasa. Sasa mtu akiwapea shilingi 500 ni kitu ya kukasirikia. 500 unajua ni pesa mingi sana kwenyu huko nyumbani. Hata kama watoto wangu na bibi wangu wako huko, bibi yangu kwanza si ni mmoja, si hata mabibi wangu. Bibi yangu ni mmoja na watoto wangu ni watatu. Shilingi 500 zimewatosha sana ku run for the whole month. Hey, mnawanunulia mapizza, ma hot dogs, ma kebab hizo. Wanakula hizo, sio kukula maugali na manini. Sawa, kama nyinyi basi mmeamua tunakasirikiana, wacha tuone nani atashinda hii vita. Tuone nani atashinda hii vita. Mimi naenda kuprint posters. Posters za waganga. Na nitaweka namba yako na baba mkwe. Niandike waganga mashuhuri kutoka Tanzania, Iringa. Watawapigia simu ngoja. Si, hizi namba zenyu hizi ndio nitaweka kwa hizo maposters. Sitaki watu kunisumbua na kunikula kichwa. Ati nikifanya hivyo mtanipeleka police station. Haina shida. Tuone nani atashinda hii vita. Police stations watu wanapelekwanga na wanatoka. Mnafikiria mnanishtua? Wachaneni na mimi ya kabisa. Watu wanani add kwa group ya wendawazimu.